Takriban maafisa 100 wa polisi na maelfu ya wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia Uganda huku kukiwa na mapambano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa la nchi hiyo ya DR Congo katika mkoa wa Kivu Kaskazini nchini humo. Nilibahatika kuzungumza na mwandishi wetu Keshas Ochokombege kutoka Kampala, Uganda, kutaka kufahamu undani wa taarifa hizi zikoje haswa. Keshas alianza kwa kueleza zaidi.
Taarifa ni kwamba wamekusanyika pale raia 2500 ambao wamekimbia vita vilivyotokea hapo siku ya Jumamosi maeneo ya Nyamilima pale, ako kamji kametekwa na M23 wakishirikiana na hawa Fleuve Congo AFC. Kuna kundi moja la bwana fulani anaitwa Nangayo Beluo ambaye anashirikiana nao hawa M23 ambao wanapata msaada mkubwa kutoka Rwanda kutokana na habari za kuaminika kutoka duru mbalimbali. Sasa wapo pale, wamepita pale Ishasha pale mpakani, katika wamekusanyika pale maeneo ndani Uganda, Wakongomeni hawa raia 2500 ambao wapo sasa katika ardhi ya Uganda pale ili kujaribu kujisalimisha kutokana na hayo mashambulio yaliyofanyika Jumamosi iliyopita mchana wazi. Sasa hawajaja peke yao, ni kwamba wapo pale na askari polisi ambao walikuwa wanafanya kazi zao pale maeneo hayo yaliyoshambuliwa, wapatao 93, na wamekuja na silaha zao, wameshasalimisha, wamesalimu amri kwa mamlaka Uganda. Sasa kinachotokea upande wa pili ni kwamba mambo yamewaendea mrama wanajeshi wa DRC, lakini sasa tusishtuke sana kwa sababu ilikuwa ni shambulio la kushtukiza. Hapo sehemu yenyewe ni kwamba polisi ndio waliokuwepo pale, sio wanajeshi. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kwao kuteka. Huyu bwana Willy Ngoma, Luteni Kanali, ameongea mengi sana akijipiga kifua, lakini ukweli wa mambo ni kwamba M23 inajaribu nadhani kuonyesha kwamba wako na nguvu, hasa wakati huu ambapo kidogo Marekani wamekuwa wakisisitiza kwamba pande zinazozozana ziweke silaha chini.
Kisha umesema kwamba askari wamefika hapo, askari polisi, na wamejisalimisha. Nini kitafuata baada ya wao kujisalimisha?
Kutokana na sasa wale ni wakimbizi wanajisalimisha, wanatafuta usalama. Sasa kitakachofuata ni taratibu za kisheria. Umoja wa Mataifa itapata taarifa za haraka na wataingizwa kwenye listi ya Wakongomeni wapatao sasa ni 1,700,000 ambao sasa hivi wameongezeka katika ile idadi ya Wakongomeni ambao wapatao milioni 7 ambao sasa duniani kote wamekuwa wakikimbia nchi yao kutokana na matatizo ya hapa na pale, pande tofauti tofauti. Kwa hivyo Uganda kwamba itawaandikisha hawa na watakao kubali watapelekwa kwenye kambi, hasa hasa hawa raia kwenye kambi za Umoja Red Cross, shirika la Msalaba Mwekundu, ili waweze kupata tiba na chakula, kwa sababu kingine ambacho kinawakimbiza hawa raia ni njaa na vita. Sio vita tu, kuna na njaa. Kwa hivyo hawa sasa ni wakimbizi, watahifadhiwa katika kambi za mpito, alafu baadaye moja kwa moja kwenye zile ambazo ni za kudumu maeneo mengine Uganda. Polisi sasa hivi nafikiri hilo ni swala tofauti, itategemea polisi mmoja mmoja atakachotaka wafanyiwe, lakini mazungumzo bila shaka yatafanyika na mamlaka huko Kinshasa kuona jinsi gani watakaovyodili nao. Hivi vita inatakiwa Kinshasa wajiimarishe kijeshi, ama sivyo nchi inakwenda hivi.
Kisha hii inaleta picha gani wakati polisi inapokimbia inaacha ardhi yake na kwenda kutafuta hifadhi katika nchi ya nje?
Kwanza unatakiwa uelewe kwamba hivi vita jinsi gani vinavyokuwa vikipiganwa ni vita vya maguguni vya kushitukiza. Sasa hiyo sehemu utakuta ilikuwa sio ngome ya jeshi la Kongo. Mimi ninavyoona, ninavyoamini, nadhani M23 inataka kutuma ujumbe fulani ili kuilazimisha serikali ya Kinshasa kuja kwenye meza ya mazungumzo, jambo ambalo serikali ya Kinshasa imekataa katu. Ndicho kitu ambacho tunaona, lakini sasa matokeo yake ni kwamba raia wa kawaida ndio wanaoteseka. Kwa hivyo jamani, wanaohusika katika hivi vita wangewafikiria na raia wema wasio na hatia ambao wanateseka. Lakini sasa kitu tunachokiona, kwa sababu hivi vita vina vipengee tofauti tofauti na kuna wadau wa shirika tofauti tofauti ambao wamekuwa wakihusika kijeshi, kisiasa, kidiplomasia, kibiashara pia vile vile. Sasa hizi pande zote ambazo zinahusika katika huu mgogoro wa Kongo zinatakiwa zimeshindwa kukaa kwenye meza ya mazungumzo, kwa hivyo wako kwenye uwanja wa vita. Sasa matokeo yake ni kwamba raia wa kawaida ndio wanaumia na Kongo inaaibika. Sasa kuna vita mitandaoni, kila pande ikiwa inajigamba na kutambia nyingine, kujaribu kuzidiana akili na kutangazia ushindi, lakini haya yote haitazaa matunda katika mustakabali mzima wa hii nchi katika kutafuta amani ya kudumu. Nafikiri wanaofadhili haya makundi, wanaoyafadhili ambao wanajulikana, na ukiangalia kwa ujumla maeneo ambako vita yanapatikana, Kongo mpakani, Uganda mpakani na Rwanda, watakuwa ni wahusika wakubwa pamoja na washirika wao, mkiwemo makampuni makubwa makubwa ambayo yamekuwa wakitafuta madini tofauti tofauti katika nchi ya Kongo. Hii tukizungumzia mpaka kampuni kwa mfano ya kutengeneza simu za mkononi kama vile Apple na nyinginezo, wafanyabiashara wakubwa wakubwa, wahuni wengine ambao wanatafuta utajiri wa haraka haraka kupitia madini yaliyopo Kongo. Hawa wanatakiwa wakae, jambo ambalo limeshindikana kabisa. Ndio maana Marekani wakati mwingine ingilia kati, lakini imekuwa ni vigumu katika mazingira kikanda. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi katika mazingira ukiangalia kimataifa sasa hivi ukiangalia kinachotokea mpaka Ulaya, kwa mfano vita vya Ukraine na Urusi, unakuta ni mgogoro ambao kama Tshisekedi asipokuwa imara, inatakiwa Tshisekedi na waliomzingira inatakiwa wafanye juhudi kubwa sana kuona kwamba wanashinda kivita, kuweka pressure kubwa, msukumo na shinikizo kubwa sana dhidi ya hasa hasa serikali ya Rwanda ambayo imetajwa mara nyingi, kuona kwamba mipaka ya Kongo na uhuru wa hiyo nchi imehifadhiwa na wanapata heshima.
Naam, kesha vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimekuja na sura mpya kiasi kwamba kuna maswali mengi mpaka sasa watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza ni uwepo wa vikosi vingi sana ambavyo vinakuja kusaidia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kupambana na waasi wa M23 bila mafanikio. M23 kwa macho ya kawaida ni kundi dogo sana ambalo sidhani kama linaweza likasumbua vikundi vyote hivi ambavyo vipo huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kuipiga jeki nchi hiyo ambayo inapitia wakati mgumu kwenye swala nzima la usalama. Unadhani makundi yote hayo yanakwamia wapi katika kusaka hawa waasi wa M23, au ndio ile siasa ya unafiki ambayo watu wengi wanahitaja?
Ni unafiki na uzandiki, sio unafiki, unafiki na uzandiki, kwa sababu ukisikia sauti zinazotoka Kigali ni kwamba laumiana kwamba wao kama Watusi, kabila la Watusi ambao sasa hivi ndio wapo madarakani, na wale wanaopatikana, kabila la Watusi wanaopatikana nchini Kongo, kwamba wapo katika hatari ya kuangamia kutokana na genocide. Lakini sasa upande wa pili wa shilingi ni kwamba wao wanaonekana kama kuexport hii ideology ya genocide ambayo haina uasilia wowote katika Kongo. Kongo ni nchi ambayo tangu jadi watu wanaishi kwa amani tulivu katika kuendesha gurudumu la maendeleo. Lakini sasa ukisikia sauti zinazotoka kwa mfano Rwanda sana sana ni kama uzande, kwa sababu sidhani kama wao wana jukumu la kulinda jamii ya Watusi wanaopatikana duniani kote. Kwa hivyo sidhani, nafikiri kinachosumbua sana sana Rwanda ni madini ambayo yanapatikana Kongo. Ukiangalia Uganda vile vile utakuta mambo ya ADF na nini na nini tangu zamani. Sasa kama katika uwanja wa vita imeshindikana, mbona tunajiuliza meza ya mazungumzo, je, itakuwaje? Kwa nini sijaribiwe? Kwa kweli upande wetu sisi hapa Uganda nafikiri masuala ya ndani sana sana ndio yanaweka shinikizo kupelekea serikali iliyopo hapa madarakani kujihusisha sana sana na mambo ya Kongo, kwa sababu nchi hizi mbili hasa Uganda na Rwanda ni nchi ambazo utawala wake umesalia madarakani muda mrefu sana, uongozi ambao hauwajibishwi na wananchi wake, ila viongozi wake ndio wanatakaoamua kitu gani ambacho wanataka kufanya na mataifa haya mawili. Ndio maana hasa hasa kwa sababu wamekubalia hilo liendelee kuwepo katika hizi nchi mbili. Ukiangalia pamoja na Burundi ambako kuna jamii pia ya Watusi, ndio maana nafikiri sababu kubwa, na kwa sababu wamejiachia kihivyo wajanja na wahuni ambao wanatafuta utajiri wa haraka kwa mfano. Na hii nikizungumzia kwamba non-state actors na the state actors wote wakiwepo serikali na wafanyabiashara na watu tu binafsi ambao wanatafuta utajiri wa haraka haraka, kwa sababu Kongo nchi tajiri, kwa sababu ya maslahi na msigano uliopo na Tofauti zilizopo kati ya haya makundi yote ambayo ndio maana ili mgogoro wa Kongo umedumu muda mrefu. Sasa inatakiwa Kongo ipatie umbele ili swala la jeshi imara daima. Lakini sasa unajua Kongo mpaka hivi majuzi walikuwa kwenye vikwazo, hawaruhusiwi, walikuwa hawaruhusiwi kununua silaha kubwa kubwa. Sasa wanaruhusiwa. Lakini sasa kingine ni kwamba na Marekani wakati mwingine huwa inawatilia ngumu. Kwa mfano juzi Mchina amekuja jaribu kufanya ubia kibiashara, kuangalia kama wanaweza kubadilishana vipi, kama kuisaidia hata kijeshi, lakini inaonekana Marekani hawakuunga mkono hilo swala, kwa sababu Mnyarwanda anapiga makelele kwamba sasa wanataka kuleta genocide, kuangamiza kabila moja Watusi, lakini si kweli. Nafikiri kila mtu abakie katika nchi yake, aangalie itakuwaje hali ya future kuliko kuingiliana masuala ya ndani, kama vile African Union inavyosema na kujaribu kuhakikishia nchi wanachama.